Wanasafiri kwenda. Inaweza kuwa mzaha, lakini kisaikolojia mtu hufanya mzaha na kitu kilicho akilini cha ukweli. Ukisikia tunasema tunahepa, tunakwenda. Wengine hawatahepa kutembea kwa miguu, lakini wanahepa emotionally. Hata fanya maandalizi. Si mzaha ungekuwa wa tunaendea wanawake wetu. Ha? Tunaenda kuliko kwenye waliko. Na kile nafikiri wanaume wana respond ama wanajibu pressure. Kuna wale wako na wapenzi vinyangarika, watu wanamweka pressure tu, yani ni wa kudemand, ni wa kusaka. Wacha nikwambie, mwanamke wa ukweli hata kuweka pressure, ingawa wewe hautamsahau, lakini yeye hata kusukuma. Hakuna msukumo na hakuna kusahau. Na tuseme mapenzi si kesho peke yake. Wale wameanza safari ya kutoroka wamekuwa wakitoroka Lulu, hawajaanza kesho. Walikuwa wanaanza kutoroka majukumu. Kwa hivyo huu unaweza kuwa ni mchezo wa kuchekesha ati wanaume, lakini hautoki mahali patupu. Unatokana na culture ama mazungumzo kati ya wanaume ama trend ya kuhepa.
Lakini nafikiri umezua kitu kabla nimpeleke Bi Msafwari na Miriam Mgombo. Umekuja na hoja maana kwamba ni mzaa ulio na ujumbe, na ujumbe uko wazi kwamba wanawake wajue kwamba mapenzi si lazima yatoke kwa mwanamume kwenda kwa mwanamke. Mapenzi lazima pia yatoke pande zote mbili. Ndivyo ninavyomaanisha Benjamin.
Uko kwa nani Rashid?
Benjamin Zulu, nasema kwamba ujumbe uliopo ni kwamba wanaume wanapitisha ujumbe kwamba mapenzi yatoke pande zote mbili, isiwe msukumo kwa mwanamume peke yake kumhudumia mwanamke.
Oh, sorry. Lakini Rashid, kiongozi ni kweli, lakini nani anaongoza kwa uhusiano?
Mapenzi pia yana kiongozi kweli?
Itakuwaje kwa mambo yengine yote mwanaume ndiye kichwa?
Ndoa ina kiongozi, mapenzi yana kiongozi.
Anaongoza kwa jambo gani? Kwa kukula? Anaongoza kwa nini? Wacha nikwambie, haiwezekani. Katika order of nature mwanaume ndiye hunter, mwanamke ndiye hunted.
Yes.
Mwanamke atarudisha tu ile effort wewe uliweka. Ikiwa umemuignore, umemsahau na siku za maana, haumfanyi akapata jambo la kujigamba kati ya wanawake wenzake, haumfanyi akasikia cherished. Nature ya mwanamke ni kuhisi ako cherished, anatreatiwa kama malkia, yani aweko pale juu ndiye hata yeye a reflect. Mwanaume ndiye projector, mwanamke ndiye screen.
Sasa tukiwa screen Bi Msafwari, nadhani umemsikia ule bidada akisema kwamba kesho hatafanya kitu chochote wala kuosha vyombo hataosha. Manake kesho ni siku ya wapendanao. Sijui kama utakubaliana naye. Kesho ni tupumzike, ni siku yetu ya mapumziko. Bi Msafwari, usiniangalie.
Yana manake kula lazima wale, lakini hebu niwaambieni, hata kama hawa wanaume wamekimbia, wacha niwaulize, kwa nini siku hizi maharusi mengi ukiangalia wanaume ndio huwa analia? Mwanaume mkubwa tu unamwona analia analia analia, na mwanamke anamwangalia. Unaona Rashid, vile wanaume siku hizi wamebadilika, watakimbia na watakimbia sana, na ndio wanalia kwenye maharusi. Mwanamke ngangari anaangalia hivi hivi, lakini mwanaume sasa ulikuwa unalizwa na nini? Yaani uulize tu kitu gani kinamliza mwanamume anaenda kuoa bwana harusi mzima. Wacheni wakimbie, wanawaonyesha ukweli wao ni nini. Sasa nataka kukwambia ni kwamba hata bado wakikimbia majukumu bado yako pale pale, na waelewe kwamba ni vichwa bado tunazidi kuwategemea, manake wao ndio waume. Kwa hivyo nataka kuzungumza kwamba mapenzi si kwamba ni kesho peke yake ndio siku ya mapenzi. Mapenzi yanatakana yawe kila wakati, na mapenzi hayo yawe mapenzi ya dhati, yawe mapenzi ya kuaminiana, mapenzi ya kuvumiliana na mapenzi ya kuwa wazi. Hayo ndio mapenzi. Alafu mwisho kabisa mapenzi ya watu kusameheana. Maanake bado ni wanadamu. Lakini tukisema kwamba mapenzi tuyapatie siku ni siku ya kesho peke yake, haiwezekani. Mapenzi ni kila siku, na penzi huwa linataka kupaliliwa. Wakati mnapokaa unakaa mnapalilia. Hamwezi kukaa mkasema kwamba kwa sababu tulifunga harusi basi wakati umepita. Mpaka uyapalilie. Kama huyapalilii basi huenda yakawaharibikia. Kwa hivyo nafikiri labda katika hiyo siku ya kesho iliyokwa ni siku moja yapo ya kupalilia mapenzi. Kwa hivyo wanaume wasikimbie, wapalilie mapenzi yao.
Lakini najua hii siku ya wapendanao pia ukiangalia Lulu inaleta tabu sana katika mahusiano. Maanake kuna wengi wanalazimisha ama wanatarajia kwamba mume lazima amhudumie kitu fulani. Kwa hiyo wale ambao hawana uwezo wanalazimika, wengine wanahisi unyonge, wengine wanahisi uchungu.
Hawalazimishi.
Maanake pia maofisini watu huoneshana, nimeletewa shada la maua kiasi hii, huyu mwingine hana, nahisi unyonge. Nafikiri hili ni swala ambalo Miriam lazima tuweze kuelimishana kwamba isikufanye ukamtafute mwenye pesa ili akuhudumie siku ya wapendanao. Yule hata kama yeye hana pesa akikwambia nakupenda, inashinda lile ua ambalo unakabidhiwa na mtu.
Miriam.
Rashid, anasema.
Na nafikiri kwa tupata vizuri. Miriam, nazungumzia kuhusu wale ambao wanahisi unyonge, maanake labda pengine wao hawana uwezo, na pia kuna mabinti ambao wanatafuta watu walio na uwezo ili mradi siku ya wapendanao nayeonekane kwamba yupo vizuri.
Rashid, pesa ina nafasi yake na mtu ambaye hana pesa ana nafasi yake. Inawezekana mtu akawa na pesa lakini akawa hana mapenzi. Mimi nishai kushuhudia rafiki yangu anasema, Mariam, natafuta mtu ambaye mwenye mapenzi ya dhati. Nikajaribu kumuuliza, kwani uliyekuwa naye hana mapenzi ya dhati? Akasema hapana Mariamu, yeye anaona pesa ndio ina nafasi kubwa katika swala zima la uhusiano. Mimi nataka kusema kitu kimoja kabisa kwamba pesa ina nafasi yake na mapenzi yana nafasi yake. Kwa mfano tulisema mapenzi ni nini? Mapenzi ni kile kitendo ambacho wanachotendeana wapendanao baina ya mwanamke na mwanaume. Na mapenzi ya dhati ni nini? Mapenzi ya dhati kuna vitu vitatu. Kuna mapenzi ya dhati, kuna hisia, mapenzi ya dhati kuna fikra, mapenzi ya dhati yako kimwili. Lakini hivi vitu vitatu mtu akiviharibu, kiukweli, ukiharibu hisia ya mwenzako katika mapenzi, ukiharibu fikra za mwenzako katika mapenzi, ukiharibu mwili wa mwenzako katika mapenzi, hapo hakuna mapenzi yaliokuwa ya dhati. Na ndio maana nikasema pesa ina nafasi yake na mapenzi yana nafasi yake. Kwa mfano, kama kesho mtu anasema anatafuta mtu ambaye labda mwenye pesa ndio ambaye akatumie naye, anaweza kwenda akatumia naye, lakini baadaye yule mwanamke akawa kapokea mapenzi ya yule, lakini yule mwenye pesa hakupokea mapenzi ya yule. Ndipo tunaporejea kihisia, yule mwanamke yuko tayari kuwa yule mwanaume, kifikra yuko tayari kuwa na yule mwanaume, kimwili yuko tayari kuwa na yule mwanaume, lakini yule mwanaume hayuko katika hivyo vitu vitatu. Unategemea kutengeneza maradhi gani kesho? Lakini mimi nachotaka kuwaambia watoto wote wa kike ambao wanayoko kwenye uhusiano, kesho wanakwenda kuzalisha mapenzi mapya, wakumbuke na kuzalisha kilio kipya.
Sema kitu, habari ndio hiyo. Na wale ambao watakuwa hawakupata kitu, labda pengine alitarajia kitu apate, mwanamume akuleta,
Wasipate kitu kivipi? Unajua mwezi wa Februari hauji kama surprise.
Kwani utaishi kufikiria tu mwezi wa pili wewe?
Unajipanga. Watu ni kujipanga.
Unaweza jipanga na pia tarehe za mwezi wa pili zikakuchanganya. Kwa hiyo haimaanishi kwamba
Unajipanga kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa pili unaokuja.
Sasa ikiwa kwaja kuambia tu, ikiwa wewe utataka ufurahia, maanake umepewa shada la maua. Ukipewa shada la maua unafurahia paka unalia. Je, yule aliye Naivasha ambaye amelikata mtini?
Rashid, usilinganishe vile. Inategemeaje mko wapi nyinyi kwa safari yenu ya kimapenzi? Ukiniuliza mimi, wale wameoana siku kadha tu, miezi 3 iliyopita hivi, na ndio wanaweka msingi. Yule atachukua ua la mti ama lile la shilingi 20 na mwenzake atafurahia, anajua tuko hapo. Lakini kama ni mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, na hadi sasa Rashid, hakuna mapenzi ya umaskini ama ufukara ama utepetevu. Lakini mapenzi pia yanahitaji hela. Lazima kuwe na urafiki na ufadhili. Ikiwa kweli mimi ndiye mpenzi wako, utafikiria siku zinazokuja, na uruhusiwi kuwa na mwanamke alafu unasahau Valentine, unasahau birthday, unasahau Women's Day, unasahau Mother's Day.
Hata anniversary unasahau.
Zile siku hazisahauliki kamwe. Na kama ukumbuki siku za maana, hupasi kuwa na mke. Hapa kuna minimum responsibilities.
Yes.
Si kila mtu umeoa alafu kila siku ni kulia, si 14th peke yake, kwani ni Women's Day peke yake, kwani ni hii, alafu tunaleta uzaha pale. Utamfanyaje ahisi kuwa malkia? Kama umwezi, tafadhali muache.
Kuna vitu vingi vya kudhihirisha upendo, Bi Msafwari, tuambiane ukweli. Kuna vitu vingi vya kudhihirisha upendo, kuna vitu vingi vya kumthamini mume wako ama
Na 14th day ni mojawapo.
Bi Msafwari.
Sasa ukinunuliwa hayo maua uletewe na hali kwamba umenunuliwa na kuna mengine yanafanyika mabaya hata kushinda yale ulikuwa ukitazamia. Mi naona tu ukiwa upendo wa Mungu, haki upendo ni mzuri sana. Manake huo upendo ukiwepo, hata usipoletewa kitu na huyu bwanako anakupenda, wewe utamjua tu ni bwanako na utaendelea kumheshimu hivyo. Si mpaka uwe labda umepata zawadi ndio useme kwamba nimepata. Unaweza kumpenda bwanako kwa matendo yake. Nasema kuna wale watapelekewa zawadi hata kubwa, lakini je, katika hizo zawadi kubwa upendo uko ama ni kudanganywa tu zawadi kubwa na mtu atoke aende zake?
Asante.
Utaonyesha upendo? Hakuna, there is no stingy love. Hakuna penzi lisilo na ukarimu. Na hatusemi size ya zawadi, tunasema thoughtfulness na kuchukua useme let me do something. Lakini kama 14 imefika na umesahau, hata haupo.
Benjamin, nasema mapenzi, unaona kama kesho asubuhi mume wako anaamka na kutengezea mayai kidogo na kupeti. Ama unaonaje? Hayo ndio mapenzi.
Hapo sasa Lulu, huwezi sema eti mbona nakupenda unataka nithibitishe, kwani ya mapenzi yako ni ya hewa ama ni spiritual love? Lazima haya mapenzi yawe na matendo. Na hata kama zile siku zingine imeonyesha, kesho pia ina mahala pake. Hatusemi eti you break your back ama uze gari yako. Tunasema tendo lililo na kufikiria na kuonyesha kwamba umenikumbuka.
Na Miriam, nafikiri uje tuelimishane kitu kimoja, maanake nafikiri ni mada ambayo ni pana. Tunaposema kwamba kuna mapenzi ya dhati, watu wanaamini kwamba udhati ama huo udhabiti ama hiyo dhati ya mapenzi inaanzia kesho, lakini hauwezi kuamka ukakatarajia mume akuletee maua, hauwezi kuamka ukatarajia mwanamke akuletee maua wakati juzi na jana hamjadumisha mahusiano mema katika nyumba kama anavyozungumza Bi Msafwari. Kwa hiyo nafikiri tusizungumzie tu siku ya wapendanao, tuangalie njia kabla kufikia siku ya wapendanao.
Rashidi, siku zote wanazungumza upendo huwa hakuna upendo wa msimu. Kesho tunazungumzia ni upendo wa msimu, mwaka hadi mwaka. Na huyu uliyekuwa naye wewe ndiye unayejua ana mapenzi ya dhati ama hana mapenzi ya dhati, kwa sababu kama alivyosema Bi Safari, anaweza kukuletea maua lakini nafsi yake wala haipo, lakini kakudanganya na maua. Upendo unaanza toka angali, kama unavyojenga msingi wa nyumba, ukajenga mzuri, mwisho ukasimamisha nyumba, mwisho ukapiga lenta, mwisho ukapiga bati. Huo ndio msingi ambao mzuri wa wanandoa ama wako ndani ya uhusiano. Na ule upendo wa dhati ukoje? Kwa sababu kesho watu wengi wataoneshana mahaba, mahaba bin mahabati mushtakabaha mapenzi, lakini kumbe yale mahaba yanatakiwa yaanze toka huku yalivyokuwa msingi baina ya mwanamke na baina ya mwanaume. Kesho ni kama uwe ni mwendelezo tu, ni kama vile watu wanavyofanya anniversary kwamba ametimiza miaka 10 wanafurahia, ametimiza miaka 15 wanafurahia, siku ili mradi zinapata kwenda. Lakini kikubwa zaidi kati ya mwanamke na mwanaume, wao wanapaswa kutengeneza msingi wao mapema, ili kesho wanafanya kama kuboresha tu. Ni kama umejenga nyumba alafu unaifanyia modification upya, unaendelea kukaa kwenye ile nyumba, lakini unaweza ukapokea maua, kumbe mwanaume ama mwanamke nafsini hayupo. Kwa sababu naomba nizungumze hapa kwa sababu ya hawa watu wawili, kwamba kila mmoja aliyemkubali mwenzake. Wanasema siku zote kumkubali mtu kunahitaji upate muda kupata kumjua huyu mtu, mapungufu yake yako moja, yako mbili, yako tatu. Je, ninaweza kukidhi kuwa naye ama siwezi kukidhi kuwa naye? Kwa sababu huwezi kumkabidhi mtu mapenzi yako alafu huyu mtu hana upendo na wewe, kwa sababu mapenzi ni kile kitendo watu wanachotendeana. Ndio tunapoingia kusema huba, tunapoingia kusema mahaba. Mimi niko radhi kumsabiria, lakini kumbe mwenzangu yeye hayuko radhi kunisabiria. Hata kesho ikifika mambo yatakuwa ni yale yale. Tunaanza kutengeneza mahaba huku, tunaanza kutengeneza huba huku, tunaanza kutengeneza mapenzi huku, lakini hayo mapenzi ya kudanganyana kama mshumaa hakuna kwa kesho.
Sijui nimezungumza kama watu 100 kwa sababu yoyote atakabidhiwa ua kesho ataamini kwamba anapendwa. Lakini
Rashid, wacha niongeze kitu hapo. Kuna katika ndoa kuna siku za kampeni na siku za kuzindua miradi. Kampeni ni zile nyakati una wakati wa mapenzi na mahaba kule kufurahishana kabla hujamuoa, baada ya umemuoa na siku kama za kesho. Miradi ni si kila siku namletea maua. Nyakati zingine tuko kwa miradi tunafanya sasa mambo ya maendeleo na attention iko huko.
Lakini kabla ufanye kufanya kampeni mpaka uwe na sera.
Ndio, sasa kesho ni siku ya kampeni. Kesho sasa ndio siku ya kampeni, na kama siku ya kampeni hauko utapigiwa kura. Lazima kwanza ukumbuke ni siku, kuna nyakati za kila kitu. Siku za anniversary sana sana kwa wanaume nasema tuchukueni zile siku kurenew wa commitment, kumuonyesha bado tuko safarini, kwa sababu
Lakini kuna hoja moja nitakuuliza Benjamin, na sijui Bi Msafwari na Miriam tutasaidiana vipi. Sikatai hiyo ku renew commitment sijui nini. Nani anasema hii siku ya wapendanao ni kwamba ni mwanamume ndio renew? Unajua hapo ndio mpaka tuelimishaneni. Nani anasema kwamba siku ya wapendanao ni mwanamume ndio amhudumie mwanamke? Bi Msafwari, Benjamin najua ametumia jumbe na mke anaangalia nyumbani, lazima kidogo azidishe mada ili akafunguliwe mlango, lakini Bi Msafwari tusaidie.
ninasema
Nani alisema siku ya wapendanao lazima mwanamume amhudumie mwanamke?
Mimi nataka Si lazima mwanamme. Hata sasa kama ni lazima mwanamme, mi sioni kama ni lazima mwanamme.
Nao wote.
Naona hata mwanamke pia anaweza kumnunulia mpenzi wake zawadi akampelekea, na si wakati wa Valentine peke yake, ni wakati wowote watu waendelee kupendana. Kwa hivyo zawadi si kwa mume jamani, Waswahili wakasema nyege nkunyegezana. Kwa hivyo leo ikiwa mume amefanya, kesho naye mke pia afanye.
Miriam.
Rashid na Lulu, mimi nataka kuzungumza kitu kimoja kikubwa sana, kuboresha haya mahusiano ambao kesho watu wanataka kujenga zaidi. Wanasema si kwa kungwi, hata kwa mwari kunatakiwa kuliwe. Sio kila siku mimi nitegemee Rashid wewe utoe mfukoni, lakini kumbe mimi mwanamke ndio napaswa kumwagilia ua. Ua ni wewe mwanaume. Mimi mwanamke ndio napaswa kukulinda wewe mwanaume. Mimi mwanamke ndio napaswa kukujua wewe Rashid, 1 2 3. Ili muradi wewe Rashid ni ua ambalo utakalostawi, utasema
Naam. Kidogo naona
Na mtarudi kwako Miriam kwa kidogo, nafikiri kwamba angavu inatupiga chenga, tutakuja tuzungumzie kuhusu ua na kunyunyuziwa, lakini tumalize na Benjamin ambao naona leo
Men's Conference wamesema sifiki.
Rashid anaamini nimepewa hongo.
Benjamin anamulikwa.
Rashid anaamini nimehongwa.
Benjamin.
Lakini wacha nikwambie kitu moja Rashid. Ikiwa mwanamke akianza kuinitiate mambo sana katika hiyo ndoa, the order of leadership will be reversed. Itafika mahali upoteze mamlaka yako ya kuongoza. Na hatusemi hapa na pale nisipewe zawadi. Huwa nafurahia sana nikiona nimesurprise, nimekuletea, nafurahia sana. Lakini lazima position ya uongozi ni yangu. Mimi ndio namtreat hii agenda, yani I'm the one leading the relationship. Hatusemi yako passive, hapana, lakini nasema initiate, kuinitiate, kuonyesha uongozi, kufanya mipango, kuonyesha lazima mwanaume awe kipaumbele.
Tushamaliza. Siku zote huwa mnasema kwamba wanaume ndio breadwinners. Kila kitu. Hiyo ya kupalilia nitapalilia mambo mengine.
Sasa umeelimisha breadwinner si flower.
Lakini zawadi nilete. Ama wasemaje yule?
Si flowers. Wajua unazungumza mkate. Si wa maua. Watafute mkate wasilete maua. Lakini nafikiri kwamba ikiwa kesho utabahatika upate mpenzi wako akupe maua, furahia. Ikiwa hutampata kukupa maua, usikasirike. Mapenzi yako tofauti, nyinyi mnajua mnaishi vipi, muelewane. Si tunawatilia dua kwamba mkifika Valentine nyingine bado muwe mko kitu kimoja.
Wewe umewatilia dua, sijui mpango wako ni gani?
Mimi mpango wangu nasubiri nifanyiwe, wala si mjadala. Kama sitofanyiwa nitakwenda na maji.
Kwa heri, kwa heri mtazamaji. Kwa heri.